Tunaanzia mahali tunaenda, hatujui tutakomboa nyumba na nini, tutaishi aje, sababu watoto saa hii hatuwezi beba watoto tuwapeleke City Hall waende kukula, na kesho yake ikifika tutawapeleka wapi? Watachange, watavaa nini? Wataenda shule aje? Jua elimu, ukiangalia vile tuko hivi, hii kijiji yote hatuna chochote, tumebaki kama tuko na mabanja, kila mtu aliumia, wengine hawana meno, wengine walikatika hata mikono, wengine wamechomeka mwili yote. Ile kitu mtu alikuwa anatoka nayo ni nguo na imechomeka. Hata hizi nguo mnaona tuko nazo ni ile tumepewa tu, mtu anakuhurumia anakupea nguo ya kuvaa. Sasa serikali nijue mahali tunalala na mahali tutaenda na tutaanza kazi aje, sababu hakuna hata shilingi moja, pesa zote zilichomekea kwa nyumba, hata kila kitu ile tulikuwa nayo. Saa hii tuna hangi hapo kwa barabara, hakuna mahali pa kwenda. Huwezi sema uende kwenu, utaenda aje?
Hata kama ukichomeka ukienda hosi unaambiwa
Sawa sawa.
Hospitali tulienda, ukifika hospitali ukizaa panga laini, ukifika karibu nasikia unakufa, unaambiwa leta pesa hiyo yenye huna.
unaambiwa
Sasa sisi ni kilio tuko nayo hapa Embakasi, hatuna chochote.
ziliungua kwa nyumba zote.
Sawa sawa.
Kama serikali inaweza kuwa na huruma
Pole sana.
Watusaidie.
ile ya kujua kwamba kuna watu wamechomekewa na sisi, tusaidie.
Pole sana. Poleni sana.
Ilikuwa karibu kutoka kwa mimi nimekuwa hapa 202 202 nilikuwa hapa na ikakombolewa.
Ngoja tu. Ngoja kwanza niongee. 25 years, 27 years. Haro usina kusokonya kule mwana mara kucha life.
Sawa.
Sokonya odola ko ndo mami.
Aya ya ya.
Sawa mami. Kwa mina.
Sumulu.
Busara bila shaka na kupata katika njia shwari zaidi kutoka hapa eneo hili la mradi, hususan katika eneo bunge la Embakasi ya Mashariki, na ambako kumetukia takriban siku 3 hivi zimepita tukio hili la moto ambao umefanya kusababishwa na mlipuko mkubwa wa gesi hapa. Na mapema hii leo wakazi wa eneo hili wamepata taarifa kwamba waweze kuondoka maeneo haya kutokana na harufu ya gesi ambayo imekuwa ikinukia eneo hili ama ikinuka eneo hili. Basi wale viongozi na washikadau mbalimbali wakawahamisha, yani kitengo hiki cha usalama kikawahamisha baadhi ya wakaaji. Iwapo mpiga picha wangu anaweza kuonyesha hapa nyuma yangu, haya ni majumba makubwa makubwa ambayo baadhi ya wakazi tayari washaambiwa waweze kuondoka, na hadi kufikia sasa wengi wao hawajaweza kurudi pale maduka na majumba ya biashara ambayo yapo katika eneo hili. Vile vile wengi wao walikuwa wameambiwa waweze kuondoka ili kuweza kuwa salama kwa sababu ya harufu ya gesi ambayo imekuwa ikinuka asubuhi hii ya leo. Japo kamishna wa kaunti ama kamanda wa kaunti ya Bungoma Bwana Bungei amekuwa hapa na akazungumza na wanahabari, ila akawahakikishia wakazi wa eneo hili kwamba hapana tatizo lolote katika eneo hili. Wakazi walikuwa na tashwishi kwamba huenda kukawa na gesi chini, yani ile underground, ila amewahakikisha wakazi kwamba haipo na hakuna uchimbaji wowote uliofanywa katika eneo hili awali. Kwa hiyo hakuna gesi yoyote ambayo ipo chini ama ndani ya ardhi ama chini ya ardhi katika eneo hili ambalo limefanya kuathirika takriban hizo siku 3 zimefanya kupita. Japo wakazi wamekuwa na tashwishi kwamba wanahofia kwamba gasi bado ipo na wangeomba serikali iweze kufanya hima na kuhakikisha kwamba hayo yote yamerejea nyuma. Hebu tuzungumze na kiongozi wa vijana katika eneo hili, tufahamishe, naomba nije upande hii. Hebu tufahamishe wewe kama kiongozi wa vijana na vile vile vijana wengine, mlisikiaje asubuhi hii harufu ya gesi? Mlisikia harufu kama hii?
Hiyo harufu ya gasi ilianza kitu kama saa 4 na kulikuwa na fununu sana kwamba kuna gas. Ndio maana hata tukashughulikana na vijana wengi hapa kwa vijana wa mradi, na mimi nashukuru sana vijana wamejitokeza kwa wingi ku make sure wametoa watu wote kwa manyumba. Ile kitu ile happen juzi hatungetaka ku happen saa hii, na tumekuja point, tumekuja tukahakikisha tumeingia ndani, tumeingia kwa maana tumeingia na vijana pia ku make sure ile, unajua sasa kutoka juzi tunaambiwa tu gas ilianza, hiyo gas ilianza kunuka jana, ilianza walifununu wakasema bado iko kona ya underground, bado kuna gas. Sasa watu wote hata wamepotea katika hii kijiji yetu. So pia tuko na wasiwasi kwa sababu Tukiambiwa hivyo tena kuna gas, tena kesho tunaambiwa tena kuna gas, so hatulali hata mtaani. Sasa tungependa kwa serikali pia tuhakikishia kwamba hizi mambo za kutuambia oh, leo kuna gas, kesho oh, mambo tuko safe, tena tukifika jioni gas ndio inanuka. So tuko na wasiwasi na life zetu, unaona tumechoka. Tunataka serikali tuambie ukweli, hizi mambo za kukuja hivi kwenda hivi, tumechoka.
Mnakisia hiyo gas, hiyo harufu inatoka wapi kama wakazi?
Hapo hapo ndani, sisi kama wanakaji wa hapo ndio harufu inatoka tu hapo hapo ndani. Na hiyo harufu imesikika. Sasa hata mimi mwenyewe nimeshuhudia harufu imesikika, ndio kwa maana nilikuwa wale vijana wa kwanza ku make sure kutoa watu wote kwa manyumba, kwa sababu pia kuna wagonjwa wako hapo ndani, tunawabeba ile kwa sababu ya hiyo hofu ya hiyo gasi. So tumehakikisha ndio, lakini tunataka tukue 100% sure kwamba hii gas haipo tena. Tumechoka na kukimbia.
Kivipi? Mnataka muwe 100% kivipi?
Tuchimbiwe hata chini penye wanasema iko underground hiyo, tunataka sisi tuione hizo tujue kwamba hiyo gas haipo, na tujue ndio sisi pia tukuwe na amani kwa kijiji yetu.
Tutolewe. Tutoe hiyo gas. Tutolewe. Hii kampuni ifungwe.
Tunataka kuhakikishie tujue kwamba hiyo gas iko ndani ndio ama la.
Hii kampuni ifungwe.
Asante sana.
Asante, shukran.
Hii kampuni ifungwe.
Kwa sababu ya muda ningesema na vijana wengine hapo, ila Adamson Bungei, kamanda wa kaunti ya Nairobi, amewahakikisha wakazi ya kwamba hakuna gesi yoyote, ila wakazi nao wanataka kuhakikisha. Tutakuwa tunafanya kupiga mbizi kwingineko watufahamisha. Kaunti ya Nairobi vile vile imetoa taarifa asubuhi ya leo ikisema kwamba kwa sasa ni familia 30 peke yake na ambazo zimesalia pale katika ukumbi wa Social Hall. Wengine ambao walikuwa pale washaondolewa na kurejeshwa manyumbani kwao ambao walikuwa washaathirika. Hadi kufikia sasa ni vifo 6 peke yake ambavyo vimeripotiwa na serikali kuu. Hapo jana msemaji wa serikali Isaac Mwaura ametoa taarifa hiyo na kusema kwamba takriban familia 761 zimefanya kuathirika hadi kufikia sasa, na bado serikali inafanya kuangazia angazia majumba tofauti wajue iwapo basi wapo watu wengine ambao wameathirika. La ziada halipo kwa sasa, tunazama tukizuka. Joash Onsare, tutakuwa tunakufahamisha mengi zaidi pamoja na mtazamaji wetu. Mie Mike Kagongo.
Ujaongea? Unaongea haraka haraka. Wanaongea mingi sana. Lakini uko haraka haraka. Huyu ameumia. Eh? Mimi najua hii mambo ya gasi vile ilikuwa. Huyu ameumia, waja ona. Eh? Ona.
Chochote, mahali tunaanzia, mahali tunaenda, hatujui tutakomboa nyumba na nini, tutaishi aje, sababu watoto saa hii hatuwezi beba watoto tuwapeleke City Hall waende kukula, na kesho yake ikifika tutawapeleka wapi? Watachange, watavaa nini? Wataenda shule aje? Surely mkiangalia vile tuko hivi, hii kijiji yote hatuna chochote. Tumebaki kama tuko na mabanja, kila mtu aliumia, wengine hawana meno, wengine walikatika hata mikono, wengine wamechomeka mwili yote. Ile kitu mtu alikuwa anatoka nayo ni nguo na imechomeka. Hata hizi nguo mnaona tuko nazo ni ile tumepewa tu, mtu anakuhurumia anakupea nguo ya kuvaa. Sasa serikali nijue mahali tunalala na mahali tutaenda na tutaanza kazi aje, sababu hakuna hata shilingi moja, pesa zote zilichomekea kwa nyumba, hata kila kitu ile tulikuwa nayo. Saa hii tuna hangi hapo kwa barabara, hakuna mahali pa kwenda.
Huwezi sema uende kwenu, utaenda aje?
Hata kama ukichomeka ukienda hosi unaambiwa
Okay. Sawa sawa.
Hospitali tulienda, ukifika hospitali ukizaa panga laini, ukifika karibu nasikia unakufa, unaambiwa leta pesa hiyo yenye hauna.
Mm.
Sasa sisi ni kilio tuko nayo hapa Embakasi,
Ziliungua kwa nyumba zote.
Mm.
hatuna chochote.
Sawa sawa.
Kama serikali inaweza kuwa na huruma
Pole sana.
Atusaidie.
ile ya kujua kwamba kuna watu wamechomekewa na sisi, tusaidie.
Pole sana. Sawa. Poleni sana na nashukuru kwa maoni yenu. Mnaangalia saa 1 na saa 3 mtajionaona. Si ni safi?